Chercher la paix, mais Nakisai, il est la source des problèmes. Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille. Oh, oh, la vérité se cache, ukweli umejificha. Mon amour m'abandonné sans savoir c'est quoi les problèmes. Oh, oh. Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu, Albastini, Albastini ni mashinda.
Vela! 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 Vela, hii sio sehemu salama, tuondoke kwanza.
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala,
Hey, nani?
ndiyo itabeba ushindi wa siku zote.
Ah. Au wewe. Ogopa anzisha.
Siku hizi kwetu hakuna amani, mali imekuwa chanzo cha shida, ahadi zote tumevunja.
Cheki viatu vyake. Ah, chekesha. Wewe mbona ucheki? Kaone hata kuniibia.
Chercher la paix, mais Nakisai, il est la source des problèmes.
Wewe mtoto wa kike mzuri hivyo naiba?
Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille. Oh, oh.
Ama kweli nimeamini malipo ni hapa hapa duniani. Yaani ubabe wote ule wa kutaka mali leo hii ameshakuwa taira. Da!
Mon amour m'abandonne.
Wifi, hii imekaaje?
Vipi, umeipenda eh?
Hapana, sijui imekuwaje.
Nora, kwa jinsi alivyotoka pale ndani muda ule, nilimuona tu jinsi ambavyo alikuwa amechanganyikiwa. Ndio maana nikampa kazi mlinzi Kasongo ya kumfuatilia.
Sasa tunafanyaje?
Hapa ni kujua ni jinsi gani tunazipata hizo document.
Wifi, kwa namna ile tutajua dokumenti zilipo na huyu kashakuwa chizi tayari.
Wifi, huyu unaonekana kabisa kwamba hizo document kapigwa. Ndio maana alipokuja pale amewaka kama mbogo.
Ehe, nini kinafuata sasa?
Yaani wifi, ukiwa unaniuliza tunafanyaje unakuwa unanikosea. Mimi mwenyewe nitabaki hapa bila majibu unajua.
Ha, so kweli. Sure. Na njoo tu. Njoo tu.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Pika hichi chakula.
Au basi kipindi nyinyi mnafikiria cha kufanya, ngoja mimi nifanye ninachokijua.
Tunafanyaje sasa?
Nisubiri hapo nakuja. Vera, tuondoke ile eneo.
Mguu wangu unaniuma, nimekanyaga mwiba.
Vera, I know but tuondoke kwanza.
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani, mali imekuwa chanzo cha shida, ahadi zote tumevunja. KP.
Umekosa maswali yote. Yaani unakosa.
Ametuonea sana huyu jamaa. Wacha na sisi tumkomeshe japo kidogo tu. Maana nafasi kama hizi waga zijirudiage maishani.
Tuache naona tumpige hasira zetu zote ziishe.
Hapana jamani, msifanye hivyo. Wifi, tuondoke, tuna mambo mengi ya kufanya. Tuondoke.
Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu, Albastini.
Nini bwana?
Ondoke wifi, tuna mambo mengi ya kujadili. Dokumenti zitakuwa wapi? Na mara mwisho alikuwa nazo yeye.
Ehe, sasa pale ndo ungeniache nimkung'ute. Hivi unajua chizi kuna saa ukimkung'uta vizuri anakuwa anaongea.
Hizo ni hasira wifi, na matokeo yake ni hasara.
Hakuna cha hasara yoyote. Sasa kuna hasara gani kumkung'uta makofi yule mwewe?
Sasa itasaidia nini kujua dokumenti ziko wapi?
Haisaidii chochote, lakini inapunguza hasira.
Nachoka mimi binti wa mzee Mbaraka.
Zebu.
Yaani sijawahi kutembea umbali mrefu kama huu kwenye maisha yangu.
Pole sana.
Ila kwa hapa tulipofika, sidhani kama huyo JV anaendelea kutufuatilia.
Vera, huwezi amini, huyu mshenzi anajua mahali tulipo na amesema anakuja kunikamata leo saa 10:30 jioni.
Au ametrack namba yako ya simu?
Itakuwa.
Mimi na wazo. Tuzime simu zetu na tuondoke eneo hili sasa. Maana tulivyokuwa tunakagua hakuonyeshi kuna dalili ya mtu yeyote aliyekuwa anatufuatilia.
Oh, wazo zuri, lakini na mimi nina wazo la kuongezea.
Wazo lipi hilo?
Tukishazima simu zetu tuondoke, twende kwenye chimbo ambalo tunakutana mara kibao na Blaza KP.
Alafu
wewe twende tu.
Sawa. Chochote utakachokisema mume wangu, mimi nitatii.
Ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani, mali imekuwa chanzo cha
E bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo vipi?
Leo tuna habari njema kutoka kwa Chris Bando Mzwabe Kitonga.
Kama unajua unatumia line ya Halotel, mtafute bwana kuunganisha GB za kutosha kwa bei nafuu mno.
Just imagine GB 15 unazipata kwa shilingi 13,000 tu, na sio hivyo, kuna vifurushi vingi vya bei nzuri na nafuu zaidi ya hivyo. Sasa namna ya kumpata Chris Bando Mzwabe Kitonga, mtafute kwenye mawasiliano
Mtafute kwa namba 0615 75 43 03
au 0785 73 63 61.
au 0717 04 80 48.
Wewe kuna namba yake nyingine ambayo ni 0766 58 65 27. Sisi kwa pamoja tunamwamini Chris Bando.
Usiwe na wasiwasi ukitaka kufanya naye kazi, unamtumia pesa then anakuunganisha bando kwa uhakika kabisa yani.
Chris Bando, bei Kitonga.
Chris Bando, bei Kitonga.
KP, il cherchait la paix, mais qui
Sikiliza Nora, nikwambie, mimi kwanza mpaka muda huu nisha give up. Kwa sababu hizo dokumenti hata tukizitafuta vipi, mwisho wa siku zinakunufaisha wewe, mimi hazinisaidii chochote.
Wifi, kwa hiyo unataka kumaanisha nini?
Nataka kumaanisha hivi, pambana na hali yako dada. Mimi nilipopambana panatosha, palipobaki malizia upo.
Kumbuka ombi la binamu wako KP, alisema kwamba tuhakikishe tunalipambania hili swala. Na kumbuka ulimwahidi kwamba utapambana na mimi.
Kwa hiyo na wewe ukaniamini. Nora, ukupaswa kuniamini sana mwenzangu. Mimi muda mwingine nakuaga mungo mungo kwa yeye.
Wifi.
Nini? Pambana na hali yako dada. Mimi acha nikafuatilie mambo yangu, nitakuja baadaye kumuona anti.
Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu, Albastini, Albastini ni mashindano.
Umefuata nini mshenzi mkubwa wewe? Na kama unataka kuniua basi niue sasa hivi.
KP, mimi leo sijaja kwa ubaya kama unavyodhani. Leo nimekuja na sura tofauti kabisa.
Sura tofauti ipi? Mpozi mkubwa wewe, kibaraka wa Kisai. Hauwezi kuwa mwema kwangu hata siku moja.
Ni sahihi unavyosema hivyo, kwa sababu hivyo ndio ulivyonizoea. Ila kuna sura ya pili ambayo ifahamu. Ndio maana leo nimekuja hapa ili uifahamu.
Unajaribu kumaanisha nini?
Mimi sikuwahi kuwa upande wa Kisai, ila kazi yangu ndio ilinilazimu niweze kuwa ubazi wake, ili niweze kupata baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa msaada ubazi wako.
Bado sijakuelewa.
Utanielewa taratibu, ila kwa uchache sana. Mimi mtu wa haki na huwa napambania haki. Nipo tayari kukaa ubazi mzuri ama mbaya, haijalishi niwe ubazi mzuri au mbaya, mwisho wa siku nitasimamia kwenye haki.
Wewe ni afisa usalama,
Umeanza kunielewa sasa.
nitakuamini vipi?
Haina haja sana wewe kuniamini, kwa maana uniamini usiniamini haitonizuia mimi kufanya kazi yangu. Ila kwa kipindi chote nilichokuwa na Kisai nimekuwa nikifuatilia kwa makini sana sakata lenu, na nimefanikiwa kuibuka na ushahidi kadhaa ambao unaweza kumtia Kisai hatiani.
Ushahidi gani?
Hii ni pete yenye ushahidi wa mazungumzo ambayo naamini kwa kiasi kikubwa wewe ndio uliofanya kazi ya kurekodi ya mazungumzo. Baadhi ya maharamia walijitahidi Kupoteza ushahidi, ila umefika sehemu salama. Pia kuna vielelezo vingi ambavyo ni moja kwa moja vinaenda kumtia hatiani Kisai. Na pia wewe KP, ningependa utumike kusimama mahakamani kutoa ushahidi juu ya kaka yako Kisai.
Kwanza kabisa nakushukuru sana kwa msaada wako ama msaada wenu, ila mimi binafsi nasikitika kukuambia kwamba sintaweza kusimama kama shahidi kwa sababu siku zangu za kuishi hapa duniani zinahesabika.
Najua umepewa sumu na najua aina ya hiyo sumu uliopewa. Pia niko tayari kusaidia na nina uwezo wa kusaidia. Kuna antidote ambayo nikikupatia inaweza kuondoa hiyo sumu mwilini.
Una uhakika na unachokisema?
Yes, na ndio maana nimekuambia nimekuja na sura tofauti na nipo hapa ili kuwasaidia nyinyi. Nitakupatia dawa utapona, na pia dokumenti za ofisi ninazo mimi nitakupatia ili zikae mikono salama.
Wahenga wanasema kwamba baada ya dhiki ni faraja. Sikuwahi kuwaza kwamba baada ya mambo yote haya mwishoni kabisa nitafarijika. Sikuwahi kuwaza.
Usijali, unastahili hivyo vyote.
Kasongo, KP yuko kwenye matatizo.
Ah, Mungu wangu, matatizo gani tena? Mbona majanga hayaishi?
Kuna lile jamaa lenye mwili mkubwa lile linaloshirikiana na Kisai. Naona lipo huko ndani na hisi nataka kumzuru KP.
Ha, Mungu wangu, ila usijali, mimi na bastola ya Kisai niliokota hii hapa.
Safi sana, twende tukapambana naye, mshenzi mkubwa yule.
Hilo niachie mimi. Tukifika pale hakuna kuremba, tunampa za kichwa.
Asante sana ndugu yangu, asante sana. Kwa hiyo uhakika kabisa nitapona ugonjwa.
Ndiyo, japokuwa umechelewa kupata matibabu, na kama unavyojua matibabu yapo hapa nchini, na ndio maana hata mimi ilinilazimu nikae kwa muda mrefu nikisubiria hiyo antidote inayotoka nje ya nchi.
Asante sana kwa msaada wako ndugu yangu, asante sana.
Sawa, nafikiri twende nikakupatia hiyo antidote, maana tupo nje ya muda na ukipitiliza leo, kesho hautoamka KP,
Sawa, mimi pia sitamani kufa, sitamani kufa kabisa.
hautokufa.
Asante.
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani, mali imekuwa chanzo cha shida, ahadi zote tumevunja. KP, il cherchait la paix, mais Nakisai, il est la source des problèmes. Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille. Oh, oh, la vérité se cache, ukweli umejificha. Mon amour m'abandonné sans savoir c'est quoi les problèmes. Oh, oh. Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu, Albastini, Albastini ni mashindano.